Alan Ochanda, KTN News.
Tusalie kwenye suala hilo la gharama ya maisha ambapo aliyekuwa seneta maalum Zipporah Kittony ameelezea wasiwasi wake kuhusu gharama ya maisha inayoongezeka kila siku, hali ambayo imewaathiri Wakenya wa kipato cha chini zaidi. Akizungumza mjini Sirwo Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, Kittony ameiomba serikali kukiri kuteseka kwa raia wake na kushughulikia suala hilo kwa dharura na kupunguza bei ya mafuta. Kittony pia ameirai serikali kutangaza bei mpya ya gunia la mahindi la kilo 90, hasa kutokana na kuongezeka kwa gharama ya uzalishaji na athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi.
Government also should look into the issue of prices of food commodities. They should lower. Another shock that I personally got this week was that when I came from Nairobi with my V8, I fueled the car. To my shock, I used to fuel it at 12,000. It went to 20,000. Just like that. And when I got home, the tank is empty. Do you think even if I'm rich, I wouldn't afford it? It will be very difficult even to move, because you must think seriously before you make a move of going anywhere. So the government should address the issue of lowering food commodities, lowering fuel costs, cooking gas and other things. Otherwise, the local Wanjiku has a problem, and a serious problem, which needs no other time but yesterday.
Na matayarisho ya vikao vya seneti mashinani kwenye kaunti ya Turkana yamefika kilele, huku maseneta wakiwa tayari wamefika.